Tunazo kwenye kanisa hili ni kwamba hatuwezi tukaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tukapata ugonjwa na tukaanguka kwa ugonjwa, maana Kristo mponyaji yuko mahali hapa. Ebeneza msaada, Ebeneza yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakaa huko unasema Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama na nyinyi mnatamani kitu kama nachokitamani, kuabudu tu, kuabudu tu. Amina. Au si moyoni Ebeneza. Haleluya. Chukua Biblia yako, chukua notebook yako, karibu kiti cha mbele, viti vya mbele viko vitupu. Karibu sana kiti cha mbele. Zaidi sana fungua moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Somo la utakatifu tamu sana. Tupo kwenye somo la utakatifu, moto wa Mungu katika eneo. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu nafunika somo lako hili kwa damu yako, na achilia neema na nguvu na kibali katika jina la Yesu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameuona moto kwenye maeneo yao toka tumefundisha uwepo? Umeexperience uwepo wote kwenye eneo? Tupungiane mkono. Bwana Yesu asifiwe. Ni watatu katika wengi hao wote. Bwana Yesu asifiwe. Umeona uwepo kwenye eneo lako? Basi endelea kuombea uwepo kwenye eneo. Amina. Usiache kuombea eneo, eneo, eneo mpaka utakapouona ule uwepo. Uzuri wa Mungu akianza kazi na mtu, anaanza kazi naye kama hajaanza. Mungu akiwa anatokea, anatokea kama hajatokea. Ni kama kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama yupo, ni kama anakuja, lakini ndivyo ameshafika. Na kwa kuwa umeshamkabidhi eneo hilo, eneo ameshalichukua. Bwana Yesu asifiwe. Tusiache kuombea eneo, na leo tutaenda kugusa kipengele cha kuachilia moto kwenye eneo. Nilisikia habari miaka mingi iliyopita ya binti akiwa anatoka ibadani, na wakati anatoka wakatokea watu kwa nia ya kutaka kumbaka. Walipokuwa kwenye lile zoezi, wakaona askari wawili wamevaa kanzu na wana mapanga wanamsindikiza. Wakakimbia mpaka alipotokea yule binti, wakaenda kusema, na ndio ikawa kuokoka kwao, wakawa wainjilisti. Hiyo neema leo iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakapochambua, imekuwaje mwenzetu wametembea na malaika na wameonekana? Inakuwaje wewe leo unatembea na malaika na unaibiwa simu kwenye daladala? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukishayajua maarifa ya Mungu, Roho wa Mungu hakuachi, moto haukuachi, nguvu hazikuachi. Kwa nini madhabahu ya Yada ianzishe maombi ya masaa 24 ya kuzunguka hivi? Kwa nini baada ya hayo maombi pia kila siku ya juma, kila siku kuwe kuna mtu anaomba mahali hapa? Jumatatu kuna watu wa mama, si ndio? Jumanne kuna praise wanaomba wakiweje. Jumatano tupo, Alhamisi tupo, Ijumaa tupo, Jumamosi tupo na Jumapili tupo. Kwa sababu gani? Moto hautaki kuzima kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo nyumbani kwako moto usizime kwa sababu ya moyo wako. Moyo wako upo katika maombi wakati wote, ili kuamrisha ulimwengu wa roho uingie katika utekelezaji. Hata kinywa kikiwa kimya, moyo unatakiwa uwe unabubujika maombi. Moyo wako usiache ku make melodies kwa ajili ya Mungu, na ndiyo namna ya kutunza moto. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ya Walawi sura ya 6. Mambo ya Walawi sura ya 6 mstari wa 13.
Mambo ya Walawi sura ya 6 mstari wa 13.
Amen.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike. Moto wa madhabahu hauwezi kuwaka daima kama anayetakiwa kuwasha ambaye ni kuhani yeye amezimika. Moto wa madhabahu unamtegemea kuhani wa madhabahu. Ndio maana kuna ndugu kwenye familia hawakubali kuja mjini. Unisikize kwa makini. Bwana Yesu, maliza kuandika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna ndugu ambaye ukimkaribisha mjini anakataa. Hakuna ndugu ambaye unajua wao hawaondoki kijijini. Wao wapo huko huko. Ni kwa sababu gani? Wanatunza moto wa madhabahu.
Wako pale kwa ajili ya kutoa sadaka kwenye madhabahu. Kuna koni kikisema hichi mnaelewa vizuri, maana kuna kuaga mpaka na bakuli inawekwa nyama alafu inawekwa juu ya dari. Wanasema babu anakuja kula. Na kweli kesho mkija mkiangalia pale, hakuja mbwa, hakuja paka, hakuja panya, na kile chakula kimeondoka. Maana yake kuna kuhani wa madhabahu ile anajua masharti ya madhabahu ile ili kutunza moto wa madhabahu ile. Vivyo hivyo kuhani wa Mungu lazima ajue kwamba katika madhabahu ya Mungu kuna kanuni ambazo akizifuata, akifuata kanuni za Mungu, moto hauzimi. Biblia inasema neno la Mungu likae kwa wingi vinywani mwenu, mioyoni mwenu. Ina maana hilo neno likikaa ndani ni kama baruti, kila muda linalipuka, kila muda linalipuka. Bwana Yesu asifiwe. Kama unahisi kuna vifungo mbele yako, kumbuka jina la Yesu ni moto. Jina la Yesu linavunja operation za kuzimu. Jitahidi katika lisaa la maisha yako, jina la Yesu liwe linatajwa kila mara. Bwana Yesu asifiwe. Uwe unalitaja ukiwa una neno ndani, kuna operation linazuia. Kuna mipango yako umeipanga vizuri, lakini kumbuka naye adui amepanga mipango. Adui anapokuwa pia amepanga mipango, ni jina peke yake ndio linaloharibu mipango yake, maana jina ni silaha na damu ni kiondoa uhalali. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Rudisha ufahamu hapa. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Zaburi ya 104 mstari wa 4. Kitabu cha Zaburi sura ya 104 mstari wa 4, msomaji wangu.
Zaburi 104 mstari wa 4, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia watu wa Mungu? Hilo neno pepo sio kwamba Mungu anawafanya malaika zake kuwa mapepo, inasema huwafanya malaika zake spirit, malaika zake ni roho. Siku tutakaolichambua somo la malaika utakuja kugundua kwamba malaika hawana nafsi. Wao ni roho zinazoishi ndani ya moto. Wao miili yao ni moto. Sasa anasema amemfanya mtumishi kuwa mwali wa moto. Maana yake nini? Kumfanya, maana yake huko mwanzo hakuwa, lakini alipokubali kutumika akafanywa mwali wa moto. Maana yake mwanzo alikuwa anaweza kuzuiliwa, mwanzo alikuwa anaweza kufungwa, mwanzo alikuwa anaweza kuibiwa vitu vyake, lakini sasa kwa kuwa amekubali kukaa kwenye nafasi na ni kuhani mwakilishi wa Mungu kwenye familia, Bwana Yesu asifiwe, amemfanya mwali wa moto. God is good all the times. Na upenda mwimbo unaosema kuna sehemu unasema mimi nikuwakilishe duniani, wewe uniwakilishe wapi? Mbinguni. Mungu akikuwakilisha mbinguni anahakikisha hauaibiki. Mungu hawezi kupeleka uwakilishi mbinguni wa aibu. Kwa hiyo katika maombi yako mwambie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mkesha wa siku ya tatu nadhani mliokuwepo mliuona, tuliingia kwenye aina ya maombi ambayo tulisema tuwe driven na Roho Mtakatifu kutoka na tunapopawaza tuingie anapopataka. Tulipoingia patakatifu pa patakatifu, flow ya watu ikabadilika. Kuna maombi, kuna aina ya maombi ukiingia sauti inaongezeka. Umewahi kuona? Kuna aina ya maombi ukiingia hasira inaongezeka. Unajiona kama uko nyuma ya muda wakati hauna kitu, umechelewa. Kwa sababu hayo ndio maombi ya kufanywa mwali wa moto, na ule ndio muda adui yako akikuangalia hawezi kuleta wazo. Bwana Yesu asifiwe. Unajijua ulivyokuwa bingwa wa kuwaza mambo wakati wa kuomba, eh? Ukianza maombi ukisema Baba najitakasa, unaanza kuiwaza harusi yako na bwana harusi umuoni. Baba, naachilia neema katika mazingira haya. Ndio watu ambao wanasumbuana na wewe, competitors. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaokuletea stiff competition wanakuja sasa kwenye mawazo, wanasema hivi, huyu nitamtoaje kwenye maisha yangu? Kwa hiyo kulikoni kufocus na ulipopelekwa, unatoka unarudi pale ambapo unapawaza, kwa kuwa huyu ndio mshindani kwenye maisha yangu ya mahusiano. Unajishangaa, unaanza kumwombea Baba, ninasoma ile zaburi ya kuangamiza, ninamteketeza nayo, zaburi Bwana Yesu apewe sifa. Unashangaa unaanza kuomba kutokana na unavyowaza. Lakini yoyote anayeomba kutokana na mapenzi ya Mungu hatoki katika kusudi la Mungu, na lazima afanywe mwali wa moto. Kuna kanuni zikifuatwa katika maisha yako, moto haukuepuki, moto unakufata kwa lazima. Shetani ana kawaida ya kuto kuconfess defeat. Hakiri kirahisi kwamba ana wakati mgumu, lakini kuna watu ana wakati mgumu sana kuwatesa, na kuna watu wamekaa comfortable sana kwao mpaka Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawawezagi kumanifest jamani, unajua sio kwa sababu hawana pepo, mazingira yao. Kama umetoka kwenye kilabu umeingia kwenye kilinge, umetoka kwenye kilinge umeenda kwenye mdumange, umetoka kwenye mdumange umeenda kwenye kigodoro, pepo hawezi akakukuna hata kucha ili usijue kama yupo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini umejaa ibada, umejaa ratiba zinazomsumbua. Ukiona anausumbua uchumi usikate tamaa, ni kwa sababu anakuogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu uchumi wao hausumbui ufalme wa giza. Uchumi wa namna hiyo hauna shida, hauna haja ya kuufunga. Lakini uchumi wa mtakatifu ambao unapita kwenye vita sasa hizi ni kwa sababu yeye ni threat na amebeba moto, moto ambao utamuongoza katika kweli. Moto una kawaida ya kukuongoza katika kweli. Sasa endelea kutumia moto uliokuzunguka kuangamiza majeshi yaliyoshika uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi haya tunapomalizia, tutakuwa na siku 3 kwa ajili ya uchumi tu. Na nataka nikwambie mbingu zimefunguka, uchumi unaenda kuachiwa kwa jina la Yesu. Uamsho unaambatana na toba, lakini uamsho unaambatana na uchumi pia. Kuna uchumi wetu ambao umeshikwa sehemu, ambao ukishaachiliwa kanisa halizuiliki. Adui anayasikia haya tunayofundisha na atamani sana Wakristo wakajua kwamba uchumi wamepewa. Nasema uchumi umekabidhiwa kwa jina la Yesu. It is a matter of time, uchumi umekabidhiwa. God is good all the times. Waebrania 4:12. Hapo tumeanza na kitu kinaitwa utumishi. Vitu ambavyo vinafanya moto utunzwe. Tumeanza na utumishi, tumekuja neno. Cha pili ni neno. Waebrania 4:12.
Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzitawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia linachoma maana yake lina moto. Moja ya vitu ambavyo vinatunza moto katika eneo ni kuhani mwenye neno. Kuhani ambaye ana neno, moto hauiachi madhabahu yake. Haruni na Musa na Huri wote walikuwa na neno ndani yao, walikuwa na agizo kutoka kwa Mungu, sio kilichoandikwa. Walikuwa wana kitu kutoka kwa Mungu straight, kilichokuwa kinasababisha, Bwana Yesu asifiwe, maisha yao yawe moto. Uso wa Musa ushindwe kutazamika kwa sababu alikuwa na neno. Kuhani wa Mungu kubali kuishi na neno. Kuhani wa Mungu kubali kuishi mapenzi ya Mungu. Kubali anachokwambia, sio tu unachokisoma, lakini katika unachokisoma kuna anachokwambia. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kusoma neno la Mungu ukahisi ukae hapo muda mrefu, ukahisi hili neno linaniongelesha mimi, ukahisi kuna purification inatoka hapa? Nikupe siri katika neno. Neno lina kawaida ya kuondoa udhambi. Neno lina kawaida ya kuondoa giza. Neno lina kawaida ya kuumba tabia. Ndio maana ni moja ya masomo magumu sana kuwafundisha watu wakaelewa, lakini neno lina purification power. Amina. Neno lina nguvu ya kupurify. Usikubali tu kuwa unaomba pasipo neno. Yoyote anayeomba pasipo neno anaombea gizani. Amina. Ukiomba kama hauna neno ndani yako, kama hakuna scripture unaikoti kwamba Mungu ulitenda kwa fulani, hata kama haukijui kifungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliniambia Biblia inasema, ana kithethe tena. Ambia Biblia inasema tufanye hivi hapa mambo mpaka Yesu atakaporudi. Kwa ndo maana unakuta hizi biashara mimi siwezi kuziacha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia haijasema hivyo.
Amina. Biblia haijasema hivyo, lakini ukikoti kifungu hata kama hujui kimetoka wapi, maadam kinatoka kwenye Biblia, mandate ya Mungu kuingilia hicho kitu anaipata. Yohana 14:14 ni andiko rahisi lisitoke kichwani kwako. Inasema mkiniomba lolote, mkiniomba lolote, lolote kwa jina langu nitafanya. Basi anza kuomba lolote unaloliona lipo ndani ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaposikia lolote kuna limit, kwa sababu Mungu anajua kuna limit katika wampendao Mungu. Hawezi wakaomba mume wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Anajua lolote utakaloliomba limefunikwa na hofu ya Mungu, na kama lina hofu ya Mungu lina majibu ya Mungu. Chochote chenye hofu ya Mungu kina majibu ya Mungu. Na ndio maana ukiwa na hofu ya Mungu unapigwa chenga ili usiachilie majibu ya Mungu. Unaposikia kiongozi wa serikali mwenye hofu ya Mungu anapigwa vita, ni kwa sababu wanajua akikaa katika kiti, hata kama hajui neno, ana jibu la Mungu. Kuna sehemu ataongozwa na huruma ya Mungu. Kuna sehemu ataongozwa na nature, asili ya Mungu, asili ambayo ni ya kutatua matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Anza kuama dimensions za kulielewa neno. Anza kuama namna ambavyo unalisoma neno. Unaweza ukasoma sura nyingi sana lakini zisizae matunda kama sura unazozisoma hazigeuki kuwa neno. Lakini yoyote anayetembea na Roho Mtakatifu anaposoma maandiko yanakuwa neno. Ndio maana kuna mtu ana matokeo makubwa wakati anasoma Biblia kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Anayesoma sura 10 kwa siku anyoshe mkono. Sura 10 za Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Najua ni ngumu, si ndio? Inawezekana, na itafika kipindi kwenye kanisa letu Praise utakuwa haujiungi kama usomi sura 15 za Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Praise, mnao amani hiyo? Nasema tutakuwa haturuhusu kujiunga Praise kama usomi sura 15 za Biblia. Na shemasi na viongozi wengine ni mpaka usome sura 25. Na mchungaji atakuwa anasoma sura 35. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hapa nawategeeni nyinyi, nikiongezeka mimi kiwango, nyinyi hamwezi kubaki huko chini. Bwana Yesu apewe sifa. Kikiongezeka cha kwangu na cha kwako kiongezeke. Bwana Yesu apewe sifa. Nikizifikia 35, wewe huwezi ukabaki kwenye 2. Bwana Yesu asifiwe. Una muda wa kufuatilia mambo mengi sana kwenye simu kwa sababu una muda mchache wa kufuatilia mambo kwa Mungu. Ni kwa kiasi gani kuna muda unasema this is this time simu ikae pembeni. Bwana Yesu apewe sifa. You are so concerned with the bundle na zaidi ambavyo uko concerned with the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka wewe una assignment, na uzuri ni kwamba unajua una assignment. Uongo watu wa Mungu? Kuna watu wanajua kabisa I have a special assignment. Mimi kwenye familia sio kama wengine, naweza kuwa wa mwisho lakini ni kama Yosefu. Bwana Yesu apewe sifa. Nipo ili niwatoe watu kwenye captivity. Kuna siku nafaka itakosekana kwenye dunia nzima, mimi ndo nitakuwa muuza nafaka. Kwa hiyo kama mimi ndio muuza nafaka, basi ifike hatua nijue kabisa kuna vitu nitakataliana navyo. Ikibidi kufarakana na Potifa, lakini kuna vitu nitafarakana navyo ili niweze kufika kipindi ni supply nafaka kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, nikwambie, Jumapili hii tutaombea shuhuda, watu watapata uhuru wa kuja kushuhudia. Kuna vitu tunavitamani afu kuna watu wameshavipata wanatamani watoke mule. Bwana Yesu asifiwe. Vita nyingi za kiroho mnazoziona ni kwa sababu ya milango iliyofunguliwa na Mungu, sio shetani. Baada ya Mungu kukufungulia mlango, adui anajua utakuwa tishio. Sasa ukifunguliwa mlango wakati hauna kina fulani cha neno ndani yako, kuna sehemu utakata tamaa, utasema Mungu amekuingiza kwenye matatizo. Lakini Mungu hakukuingiza kwenye matatizo, alikufungulia mlango. Hata Paulo anasema nimefunguliwa mlango wa kunifaa, lakini wako wengi wanipingao. Maana yake trouble nyingi katika humanity zinatokana na open doors. Open doors from God. Mungu amefungua milango na adui anakupinga. Haujawahi kutoka kupata impartation, kupata habari njema zimekupata tu. Alafu hapo hapo unafika unamshirikisha mtu anakuambia lione hili nalo. Mimi ndo maana sikusikilizangi vitu vyako, yani unaongeaga vitu vyepesi. Ghafla unashangaa moyo wako unashuka. Huyu unamwambia kitu nilichokipenda kiasi hichi, yeye amenifanyia hivi, unakwazika kwa sababu open doors zinaleta attack. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu mpo?
Watakatifu mpo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina mbili za watu ambao wanaweza kuwa na wivu kwako kwa sababu ya nature zao. Wa kwanza ni mtu asiye reason vizuri, mtu ambaye ameuzuia ufahamu wake kupokea vitu vipya, anaitwa unreasonable man. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja na kitu kipya, kwa nini Paulo alikuwa anapingwa sana? Kwa sababu alikuja na kitu kipya. Injili sio shida, shida ni sehemu aliyohubiri. 65% ya injili yake ilikuwa kwa mataifa. Asilimia zilizobaki zilikuwa kwa Waisraeli, of which ilikuwa ni kitu kipya. Kwa hiyo kila aliyekuwa unreasonable alimpinga. Bwana Yesu asifiwe. Na pia mtu wa pili ambaye anapinga kila kitu ni mtu asiyekuwa. Bwana Yesu asifiwe. A man who is not growing and a man who is not reasonable. Wana uwezo wa kukuchukia sio kwa sababu umekosea, ni kwa sababu wao hawakui. Haujawahi kukutana na rafiki aliyekuwa anakujua utotoni na sasa umekuwa mtu mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Umeweza kuweka mpaka wigi lako, lakini anakuletea utani ule ule wa zamani. Anakuletea mazoea na vitu vile vile vya zamani, kwa sababu yeye haongezeki. Nyinyi mmepoteana, mwenzako yuko vile ambavyo mlikuwa. A man who is not growing hates for no reason. Bwana Yesu asifiwe. A man who cannot reason hates for no reason. Na ndio sababu ya wewe kuishi na moto, kwa sababu sio kila anayekuchukia umemkosea. Wengine wanakuchukia kwa sababu hawawezi kureason. Wengine wanakuchukia kwa sababu they cannot grow. Kwa hiyo eneo lako lisipokuwa na moto, ukiroho wako utakuwa na changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na neno peke yake ndilo linalotunza moto katika eneo. Kumbuka katika agano hili tulilopo, hekalu ni mimi na wewe. Hekalu likikaa na moto, nyumba inakaa na moto. Hekalu likikaa na moto, harusini kunakuwa na moto. Bwana Yesu asifiwe. Washirikina wanachukua step sasa hizi ya tofauti. Nani alikuwa anajua kama washirikina na wenyewe wanaweka mikono siku hizi? Lakini na wenyewe sasa hizi wanaweka mikono. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona ka video ka send off, watu wanaenda kumtunza yule msichana ambaye anakuwa sent off. Bwana Yesu asifiwe. Yule dada wakati anatunzwa akapita mdada, mama mtu mzima akamshika kwenye tumbo akafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka uamsho wa Mungu unapotokea, adui atajaribu kutupinga. Adui atajaribu kutuzimia moto wetu, kututawanya. Adui atajaribu kuingiza uasi. Bwana Yesu asifiwe. Adui akileta uasi akute moto. Kwa nini Mungu ametumia dimensions za moto sehemu nyingi? Maana moto una kawaida ya kuamua. Kwako akiingia shetani na kutoka, usipo notice ni kwa sababu hakuna moto. After all, shetani pia ni moto, lakini yeye ni moto wa kigeni. Kwa hiyo akiingia na moto wake, akikuta moto wa Mungu, ndio kuna kipindi unaomba unasikia vinyoleo vinasisimka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu shetani akija akiondoka hausisimuki, haufanyi chochote, nywele hazikuchezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ikikutokea hivyo, manake wewe ni maji maji. Bwana Yesu asifiwe sana. God is good all the times. Kitu kibaya kikisogea karibu na moto, moto una kawaida ya kufanya identification kwamba unayekwenda kusalimiana naye sio sahihi. Kuna mtu anakung'ang'ania sana, kaka, chukua chukua, nimekununulia. Unasikia ndani kukataa kwa sababu ya aina ya moto unaowaka ndani yako, unakataliana na moto wake. Kumbuka shetani ni kama simba angurumaye, lakini shetani sio simba. Inasema anatafuta tafuta wa kumrarua, lakini yeye sio mraruaji kweli. Simba anaitwa simba wa kabila la Yuda. Mara nyingi ukiwa una kipawa kikubwa, muovu haji kwa shari, anaweza kuja kwa heri. Kinachosababisha umtambue ni aina ya moto uliobeba. Bwana Yesu asifiwe. Kinachosababisha ujue kwamba huyu sio mwenzangu. Kuna watu mahubiri ya Yada watakuja kuyaelewa miaka ya baadaye. Nasikitika kama atakuwa wewe nitakuwa mmoja wao. Kuna watu sasa hizi ni kama tunawapigia hadithi, wanasema naendaga pale kwa sababu akiomba nafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ukayabebe haya, maana kuna ofisi utaingia, utakuwa unakaa huko mkoani hata mwezi. Ule moto unahitaji kuwa vile vile kama ulivyo Yada.
Bwana Yesu asifiwe. Utakaa sehemu fulani ambayo ulikwenda huko, hakuna kuhani kama yule ambaye umemzoea, hakuna madhabahu kama ulioizoea, lakini Mungu anakuangalia, anajua mwanangu ana maarifa, atatunza moto wangu, nimemleta huku kwa sababu najua hatazimika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Tuelewane sasa hizi watu wa Mungu. Elewa sasa hizi, maana kuna eneo unaweza ukaenda nikame, moto wako usizimike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vinafanya Mungu awe moto ndani yako, cha kwanza ni utumishi wako, cha pili ni neno ulilobebeshwa, tatu ni kumbeba yeye mwenyewe. Hiyo tunaipata wapi? Waebrania 12 mstari wa 29. Kubali kumbeba yeye mwenyewe. Waebrania 12:29.
Waebrania sura 12 mstari wa 29.
Amina.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana Mungu kwetu ni moto ulao.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia, sema kwa maana Mungu kwetu ni moto ulao.
Kwa maana Mungu wetu ni moto ulao.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, kitu kingine kinachofanya uwepo wa Mungu usiondoke, kuna watu yamkini walishawahi kutabiriwa walivyokuwa watoto, ukaambiwa hivi, wewe una moto unakuzunguka hapa, kuna kitu kinakuzunguka. Maana yake wewe umetofautishwa, kuna vitu haviruhusiwi kukugusa. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao mmeshajaribu kila kitu mpo? Bwana Yesu asifiwe. Haijawahi kutokea kipindi hicho cha maisha ukajaribu ugoro kidogo, ukajaribu bangi kidogo, ukajaribu sigara kidogo, ukajaribu whisky kidogo, ukajaribu waini kidogo, ukajaribu kila kitu kidogo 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 kidogo, alafu ukavichukua vile ambavyo umeviona sasa hivi havitanichanganya sana, ndivyo nitakavyosafiri navyo. Bwana Yesu asifiwe. Katika kipindi kama kile ambacho ambao hawajatengwa kwa moto ndio wanapoteleaga pale. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kipindi kama hicho ndio wakati ambapo wengine wanapotea, uraibu unawapoteza, lakini waliotengwa na moto wanajua kabisa kuna vitu nilifanya sikustahili kuwa hapa leo, lakini moto ulinivusha. Inasikitisha, unaongelea ugoro, unamwona mtu anafanya hivi, maana yake ashayula. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimwangalia uso wake hautegemei. Okay, Mungu akusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Kama utakubali kumbeba, moto utaambatana na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unambeba na kumtua, moto hauwezi kufatana. Biblia inasema na wakisita sita, moyo wangu hauna amani nao. Kuna watu moyo wa Mungu hauna amani na hao watu kwa sababu wanasita kwenye njia, wanasita kwenye kumbeba, wanasita na wataonekana vipi. Kuna muda umembeba, lakini kuna mazingira ukiingia unajua kabisa mazingira haya niliyoingia sitamani kuonekana nimembeba yule Mungu msafi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni kama nusu umemtua, nusu umembeba. Bwana Yesu asifiwe. Jana kuna usafiri nilipanda nikaenda sehemu. Nilipofika kwenye ofisi moja nikawa nimesimama pale. Sasa mtu akaenda kutafuta change. Yule dereva wa ule usafiri akaniambia, sasa mtumishi, si mimi nikuache hapa? Na hanijui. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, mtumishi, si nikuache hapa? Nikakumbuka wakati napanda naenda naye, nilishika simu nikasema amina za uzima. Na alikuwa amenyamaza kimya muda wote, amina za uzima. Tulipofika akaniambia, sasa mtumishi, si nikuache hapa? Bwana Yesu asifiwe. Utumishi wako usifichike, wokovu wako usifichike, vipawa vyako visifichike. Bwana Yesu asifiwe. Moto wako usifichike. Kuna watu mnaonwa vitu ambavyo vinaweza kuibika, lakini moto wenu hauonekani. Kwa hiyo adui anakufanya mawindo ya kudumu. Kuna watu wako kwenye ratiba kabisa ya adui, anasema Jumatatu mpaka juma ngapi hii ya kupigana na fulani tu, mpaka alipe, mpaka ni mnyang'anye. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu vipawa vinaonekana kweli, unaviombea, na Mungu ni mkarimu, ukiviombea vipawa vinarudi, lakini vipawa vyako vinatunzwa na nguvu ya namna gani? Nyota zako zifichwe ndani ya nyota njema ya asubuhi inaitwa Yesu. Vipawa vyako vifichwe ndani ya Yesu. Kauli zako zifichwe ndani ya Yesu. Kuna watu wanakutega kwenye kauli ili ujikwae, na wewe ni mwepesi kujikwaa kwa sababu ulimi wako hauna moto.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haujawahi kutegewa kwenye simu na Mungu akakwambia usijibu hizi message? Hizi zote ziache, ziache zipite, ziache zipite, kwa sababu hapa unatafutwa neno, lakini moto ndio unaozuia moyo, moto ndio unaozuia vidole. Sasa vidole baridi, moto vuguvugu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unajikuta unasema potelea mbali, ngoja na mimi nimuonyeshe. Unashika, una type pa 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 pa, ukishaituma ndicho alichokuwa anatafuta screenshot. Bwana Yesu apewe sifa. Anakwambia haya, mmeona alivyonijibu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukionyeshwa vile na wewe unasema na mimi sijali, barua yangu fulani nishai kusomaga paredi shule, ndio sembuse hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kule ulikuwa mdogo. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuwa darasa la 7 nilituma barua moja nzito sana. Tulikuwa tuna shule mbili, moja ipo Sinza, nyingine iko Bunju. Kwa katika kuchangamana hivi nikaona nikatuma barua. Bwana Yesu asifiwe. Nilipotuma ile barua kwa moyo wa dhati, yule bwana ambaye alikuwa ameipeleka kichwa yake kilikuwa sio nzuri kidogo, akawa ameishika mkononi hivi, akakutana na discipline master. Bwana Yesu asifiwe. Alipokutana na discipline akamwambia hiyo karatasi ni, akasema barua imetoka kwa primary yetu ya Sinza. Ah, nani katuma? Bwana fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wakaitwa paredi wote, barua yangu ikasomwa paredi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikawa ni shida kweli kweli. Barua yangu ikawa imesoma paredi, nikawa nikifika kule Bunju nashindwa jinsi gani ya kuweka uso wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Labda na wewe barua yako imesomwa paredi. Kwa hiyo kuna vitu hauviogopi. Zuio linatokana na moto. Moto ukipoa, kuna vitu Mungu anakataza unafanya. Si ndio watu wa Mungu? Nasema ukiona zuio linaanza kukuisha ni kwa sababu moto wako umepoa. Ukiona hofu inakatika ndani yako ni kwa sababu moto wako umezimika, moto wako umepoa. Na moto ukishapoa, Bwana Yesu apewe sifa, madhabahu inapoa. Na moto unatunzwa na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Mungu, ukiwa na neno na ukiwa na utumishi, lazima uwe muombaji, maana kuna kipindi utataka conversation ambazo mwanadamu hawezi kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo utajikuta unalazimika kwenda kwa ambaye anakusikiliza asiyeonekana. Unapiga goti, unaomba. Ukishaomba kuna comfort unaisikia, na ile comfort inaleta hofu ya Mungu. Biblia inasema, Zaburi, mtunga Zaburi Daudi anasema, uweke mlinzi kinywani mwangu, mngojezi kwenye milango ya midomo yangu. Kuna mngojezi wa namna gani kwenye milango ya mdomo wako? Na ndio maana kuna vitu Mungu anazuia unasema, kwa sababu yamkini mngojezi ambaye ni moto. Instrument nyingi Mungu anazotumia ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ameacha kuachilia huo moto kwa sababu kila akikuzuia unafanya, na kila unapofanya unamzima. Kila unapofanya, unapoendelea kumzima, moto unaliacha eneo. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Kuna mtu tulikuwa tumemwajiri sehemu, akawa anatunza mifugo, kumbe ni mchawi mkubwa sana, mpaka anaenda Kongo anafikia viungo vya watu chini ya ardhi kwenye misitu Kongo. Sasa yule mtu wakati ana confess ameshindwa jinsi ya kuendelea kupenetrate nguvu za giza kwenye eneo tunaloishi. Akaulizwa ni nini alikuwa anafanya hapa, unaweza usiamini, hapa hapa da, tena ni mjini. Anasema alikuwa na uwezo wa kugeuka simba pale, na tunaishi naye. Ana uwezo wa kugeuka simba, ana uwezo wa kugeuka mamba. Lakini kitu kingine anachosema, anasema nyumba wanayoishi watumishi, nyumba anayoishi mtu fulani, nimeshindwa kuingia. Nilikuwa naweza kufanya operations kote kasoro pale. Bwana Yesu asifiwe. Anapopataja sio kama watu wanafunga saba kavu ama tatu kavu, ni kwa sababu wana utumishi ndani yao. Kwa hiyo kwa sababu kuna utumishi, Mungu haruhusu akadhurika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa sana siku likitokea janga kwenye shule anayosoma mtoto wako, watoto wengi wakalindwa kwa sababu wa kwako yuko pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakalindwa wote kwa sababu yake, kwa sababu kuna wigo Mungu amezungusha, anajua kuna mtoto wa agano, kuna mtoto ambaye adui anamtafuta, kuna mtoto wa kusudi. Kwa hiyo kwa sababu ya huyu mmoja nitahakikisha ulinzi upo karibu. Watu wanavamia, wanashangaa, defense inatokea, sio kwa sababu ya wote, ni kwa sababu ya moto unaomfuata mmoja.
Kuna watu wanapona kwenye basi sio kwa sababu wameomba, wanapona kwa sababu kuna mmoja amebeba moto na ameingia na moto, kwa hiyo basi linakuwa limezingirwa na moto. Nikiwa nasafiri kwenda mkoani, kama nikiwa naenda na basi, nakuwa nawaona malaika walio mbele na mapepo wanavyojaribu kuangusha gari. Kwa hiyo unaona wanapaa mbele kwa kasi sana, wanajaribu kuingia chini ya gari, lakini namuona na malaika ana mabawa makubwa sana. Wanaolinda watu hawatembei na mapanga, ni wakubwa sana, wamevimba sana. Namuona anapowatoa kule chini, na nasikia misukosuko kwenye ile gari, mara kimetokea, mara kimekuwa, mara watu wametokea hivi. Ikatokea siku nimekaa na abiria akaumwa tumbo, nikamwambia naweza kukuombea, akaniangalia nilivyonyoa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni muhimu sana unavovaa, unavotembea na kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa nimenyoa kweli kweli. Nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, naweza nikakuombea? Akaniangalia kichwani kwanza, akaniambia hamna shida. Nikamwekea mkono, nikaomba. Nilivyotoa mkono akashangaa, akasema sawa, nimepona na joto limekata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbele ya kioo naiona ile vita inayoendelea ambayo hakuna anayeiona. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwepusha madhara. Wewe ni jamii ambayo Mungu anaiamini. Jamii ambayo Mungu anaiamini, kuna kipindi anachekaga akiona yenyewe haijiamini. Kuna jamii Mungu anaiamini, anaiambia mwanangu, nenda kwenye jengo fulani ile ambalo mnajenga kule site, kalale pale. Ikifika saa 2 unaangalia hivi, unasema baba anaachilia, unaachilia. Anakwambia mwanangu, nimekuamini, jua kuna bati lakini mimi nipo. Bwana Yesu asifiwe. Uongo watu wa Mungu, haujawahi kwenda kutumwa sehemu kuomba alafu ukaogopa kulala site mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu wewe ni jamii ambayo Mungu anaiamini, lakini wewe hujiamini. Na usipojiamini na ukikosa maarifa, Mungu anakuwa limited na maarifa yako. Ndio maana mara nyingi umemwambia Mungu akuletee baraka kupitia marafiki, kwa sababu upeo wako umeishia kwenye marafiki. Bwana, ninamtakasa Brenda, kama hiyo kazi ipite kwake. Kwa hiyo Mungu anakuangalia anasema, mwanangu amenilimit to the knowledge of Brenda. Kama nipite, lazima nipite kwa huyu, ama nipite kwa mchungaji wake. Bwana Yesu apewe sifa. Ama nipite kwa watu wa kanisa lake. Mungu anataka wigo mpana. Kumbuka Yusufu alibarikiwa na adui. Farao sio rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Farao ni mtu ambaye anaabudu miungu, ambaye anatakiwa kuhakikisha akifa yeye anayeingia ana jina lile lile la Farao. Bwana Yesu asifiwe. Farao alikuwa anamsumbua Musa, alikuwa anaitwa Ramesses. Amina. Lakini kiti ukishakikalia unaendelea kuitwa Pharaoh. Kwa hiyo walipita kama watano, hata wa Yusufu alikuwa na jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Kama Maherode wana majina yao. Kwa hiyo Herode, ukisikia Farao amemwambia Yusufu utakuwa second in command, maana yake nimekuappreciate sana, lakini kwenye Pharaoh huwezi kukaa. Lazima aje mtu ambaye ana damu ya kwangu aendelee kuitwa Pharaoh the sixth, Pharaoh wa saba. Kwa hiyo wewe utakuwa second, utafanya kila kitu. Nataka nikuhakikishie, baada ya Yusufu kukaa pale, Farao alikuwa anakaa miguu juu tu. Yusuf ndo anafanya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yusuf akabarikiwa na adui kwa sababu hakulimiti ufahamu wake wala utendaji wa Mungu. Kuna kipindi tuna ulimiti utendaji wa Mungu kutokana na tunavyofahamu, kutokana na jinsi ambavyo tunaamini kwamba adui hawezi kutumika kutubariki. When God commands, even the devil obeys. Bwana Yesu asifiwe. When God says send them food, even the devil will bring food to your table. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usimlimiti Mungu ukiwa kwenye maombi yako. Kuna maombi yanamlimiti Mungu, na yakishamlimiti hata nguvu za kuomba zinakuishiaga. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi kuingia kwenye maombi ya kutaka kuhamishwa cheo kazini, alafu katikati yale maombi yakiwa yamekolea, joto limezuka pale, wingu limeshamiri, ukaanza kuleta proposal ya kuhama nyumba. Unaambia, lakini Mungu nataka nihame mwezi ujao. Mungu anakuambia, mwanangu, kaa huku kwanza ninapokupeleka kwenye uchumi. Unaambia Mungu, mwezi ujao nataka nihame hii nyumba, nimeichoka. Ukishaleta ile proposal mara tatu, kinachotokea nguvu inakata. Haijai kukutokea? Nguvu ikishakata, unaanza kutafuta sababu za ile nguvu kukata. Lakini Mungu, kuna watakatifu unatujaribu kupita kiasi. Haujajaribiwa kupita kiasi, ni kwa sababu umekataa kutii.
Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya maombi ukiingiza kutokutii, nguvu zinakata. Na ndio maana tunaimba where you lead me I will follow. How many times do you follow his leading? Ni kweli unafuatishaga hiyo njia, lakini kuna watu kwenye maombi wanamuongoza Mungu. Uongo? Baba, naomba kata kushoto, achilia moto, pita mlango huu. Mungu anakuangalia kwa kadiri ya kutokuelewa kwako, anajua mwanangu kuna vitu hajaelewa, ngoja nipite njia anazoenda. Lakini kuna kiwango ukifika, ukimwambia kata huku, anakwambia nimekuamini. Bwana Yesu asifiwe. Wenye upako mkubwa waalikwi kila sehemu wakaenda. Bwana Yesu asifiwe. Wenye upako, ndio maana kuna watu ukiwaalika wakija kwako unashangaa, unajua kweli Mungu kawaita. Kwa hiyo hata wewe unavopanda viwango ili moto ukae na wewe, sasa inabidi ifike hatua uache kumuongoza Mungu, Mungu akuongoze wewe. Kumbuka ni mara ngapi umemuongoza Mungu katika maombi yako. Baba, nimeshasema naitaka ile shule ya milioni 3. Mungu anakwambia mwanangu, acha hiyo, kuna shule nataka kuitukuza kwa mwanao kuhamia. Mwanao akihamia hiyo shule itapanda viwango. Unasema hapana, nakanyaga, naachilia, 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 lazima amie huku. Mungu anakwambia rudi huku mwanangu. Mkishabishana mara tatu moto unazimika. Naongea na mtu ambaye alikuwa na moto lakini umezima kwa sababu ya kumuongoza Mungu njia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio silaha kwenye mkono wako, wewe ndio silaha kwenye mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mara nyingi umemtumia Mungu kama silaha. Ukihisi kuna uadui, sana sana yule mtu ambaye alikuahidi mtakuwa pamoja maisha na sasa akakuacha, umekuwa unamtumia sana Mungu kama nyundo. Unamwambia Bwana mponde, ninaomba nitakapoanza ile kazi mpya, nitakapopata lile gari, akaunti yake akanione, akaone gari langu. Bwana Yesu asifiwe. Simtumie Mungu kama rungu. Mungu akikaa kama rungu kwenye mkono wako anaondoka, maana amesema wewe ndio rungu langu na nitamponda adui kupitia wewe. Anasema nitaipikicha milima. Watu wa Mungu, kwenye ulimwengu wa roho kuna milima mikubwa kuliko Kilimanjaro, inasubiria mti mmoja akaipikiche. Kuna milima katika ndoa za watu hawawezi wakakusimulia wakikuona na mzao huo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna milima kwenye ndoa za watu wanaangalia mdomo wako kutokea hapa mpaka kule, sauti tunakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua huyu tukimshirikisha ndoa huyu atatuharibia na tutakosa hata uhuru wa kuabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna kesi unashindwa kuzisovu. Kuna watu wanakuchunguza unapotembea, wanakuchunguza unavochati, wanachunguza hata unavojibu message. Wanasema okay, ameokoka anaomba, lakini simfuati kanisani kwao saizi. Huyu bado mimi najijua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilipewa kuhubiri kanisa moja huko. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa bado hauna platform, ukipewa kuhubiri unasimamia visigino. Kwa siku hiyo nilihubiri mpaka shati linata hii. Nilipiga injili, watu walikuwa wanaingia chini ya viti. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo nikamwona kijana mmoja wa kiume, nikiwa nimeshatua maiki, nikaambiwa na Roho Mtakatifu kamshike bega nyuma ya moyo hapa. Kwa hiyo nikawa nasema atanichukuliaje? Amina. Lakini kuna kitu pia kinaniambia wewe ndio uliyekuwa unahubiri na ukishahubiri pale watu wanakufungulia mioyo, kamshike hata kusema kwa ubaya. Nikashindana na ile sauti, lakini mwisho nikaenda kumshika. Nikaanza kuombea prayer point 100% vitu wanavyopitia. Nikamwombea, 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 akalia sana, akafunguliwa, akaokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Akaokoka. Na unajua sio makanisa yote yanaamini katika unabii. Kwa hiyo nilikuwa naongea naye chini chini. Nikamwambia vitu vingi sana, akaenda kumwambia rafiki yake huko wanapokaa. Rafiki yake akamwambia kama huyo mtumishi akikutana na mimi atachanganyikiwa. Mimi mambo yangu nayajua ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kama anaona ya kwangu ataona yatamchanganya. Kwa hiyo siendi. Kwa hiyo yule bwana alikaa karibuni wiki 2 haji. Lakini ya pili katikati akatokea, tukaomba akaokoka sana, wakasimama wote na tukafunga pamoja mimi na wao siku 60. Bwana Yesu asifiwe. Tukafunga siku 60 pamoja. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kuna watu hawawezi wakakufuata kanisani kwa saa hivi wanapokuona. Wanajua kabisa mambo yao yalivyo mengi na wewe ulivyo pale mtaani. Kwa wanajua akitupeleka tukigaragara, tukainuka, tukaanguka, huyu atatoka hapa atatutangaza. Kawe kielelezo cha moto mtaani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni shahidi. Wengi unaowaalika ni wale ambao wanakufahamu lakini at a distance, na ndio wanaokuja. Bwana Yesu asifiwe. Wale wa karibu, tunataka familia yako hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Tunataka ndugu zako hapa, lakini watakubali kuja na wewe wakisikia shuhuda za moto, wakisikia jinsi moto unavyokuzingira. Wacha nikwambie, hata wachawi wanatamani kuja kwenye ibada pamoja na wewe, wanatamani wakasikie hii sehemu ambayo kila siku tunamshambulia anapona, huyu mtu ambaye wanaomba naye yupoje? Kwa hiyo wanatamani na wao kuja, lakini kuna aina ya expression ya tabia, hata unavyotembea. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema huyu hatufatani naye leo mpaka abadilishe namna ya kutembea. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu hatufatani naye mpaka abadilishe namna ya kuweka nywele. Huyu hatuwezi kufatana sasa hizi kwa namna hiyo anavyodunda. Bwana Yesu asifiwe. Kudunda sio dhambi. Unadunda nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kuongea sio dhambi, unaongea nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moto unatunzwa na tabia. Mwanadamu hasafiri umbali zaidi ya tabia yake. Tabia ni nguzo ya vitu vingi ambavyo Mungu anakupa. Anointing brings people, character keeps people. Your character will keep your fire burning. Na wenye moto hawachuji. Bwana Yesu asifiwe. Wenye moto hawachuji. Ndio maana kuna mtu tunamsikiliza toka mwaka 2000 na mpaka leo tunamsikiliza, na ikibidi kumsikiliza miaka 20 ijayo tutamsikiliza, maana ameamua kujikana, ameishi na moto. Kwa hiyo kila tukimkuta kuna vitu anasema tumeshavijua, lakini ana ladha ya tofauti kutokana na moto alionao. Mungu amewaza vingi na ameamua kutumia moto, maana moto unatofautisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna moto unafundisha, kuna moto ukishuka hapo juu yako, wakati naongea Mungu anayafunua haya maneno, anakufundisha zaidi. Haujawahi kwenda kwenye ibada ukamwona mtu anaandika kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hata mtumishi afanya anaandika, kumbe aandiki yale mtumishi anasema. Kuna mafunuo yameachiliwa kwa sababu ametunza moto. God is good. Matendo 2:3. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 3.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 3.
Amina.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia katika kila mmoja wao.
Yes. Kukatokea ndimi zilizogawanyikana, ziligawanyika juu ya wote. Bwana Yesu asifiwe. Zilikuwa moto juu ya kila mmoja, moto ukazingira eneo lao. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anatumia moto kufungua watu. Mungu anatumia moto kutofautisha kusudi, na ndio maana Musa alitokewa na Mungu ndani ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote anayetokewa na jini, ukiliona vile likikutia hofu, maana yake kuna sehemu ya lile jini limeshaingia ndani. Ukishatokewa, maana yake kuna kitu kimeshaachiliwa ndani yako. Ndio maana unashangaa walioona majini wanakuwa waoga sana. Ndivyo alivyo na Mungu, akikutokea anakuingilia na moto. Musa alipoona kijiti kinawaka moto akiteketei, alipotoka kwenye yale maono, alikuwa bado ana kigugumizi, lakini amekuwa moto. Alipokwenda kwa Farao amekuwa moto. Alipokwenda kwa ndugu yake Haruni, Haruni na Musa, kama nimefuatilia Biblia vizuri, ni ndugu waliopishana miaka 3, wa tumbo moja. Na Haruni ndio mkubwa na Miriam ndio msichana aliyekuwa anatembea kwenye kile kisafina wakati kinaenda kuokotwa na Malkia. Uliposikia msichana alikuwa anafuatilia ile safina kwenye mto Naili ikiwa inasafiri, ni Miriam. Ina maana wote wawili walikuwa wakubwa kwa Musa na wote ni nduguze. Mwanamke wa yule binti Farao alipookota ile safina, kuna katoto kalitokea. Jamani, sinasoma Biblia. Kuna katoto kalitokea, kaambia nikakuletea mwanamke wa Kiebrania kunyonyeshea mtoto. Akaenda kumuita mama yake Musa aje kumnyonyesha Musa. Yule mtoto ni Miriam. Kwa hiyo Miriam na Haruni ni wakubwa kwa Musa, lakini moto ulimfanya Musa wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Siku hao hao wawili walipokaa kuiteta ndoa ya Musa, walikuwa wanateta ndoa ya mdogo wao. Ni kitu cha kawaida kama wewe ambavyo unaweza ukakaa ukasema, hey, mdogo wangu kapotea.
Huyu mdogo wangu anavuta bangi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anashuka anakuambia, kukizuka nabii katikati yenu nyinyi sitamuongelesha kama Musa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana nimemwodei na moto, nimemweka kando na moto, nimemtakasa na moto. Leo ukaondoke hapa na moto wa eneo. Bwana Yesu asifiwe. Uliondoka juzi na uwepo wa eneo, leo ukaondoke na moto kwa ajili ya eneo. Kama kuna ofisi tunaiombea, kama ni ofisi yoyote WHO tunaiombea mmoja wetu apate kazi, moto unatangulia kazini. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna ofisi yote tunaitamka, tunasema mwezi wa 4 akapate kazi kwenye hiyo ofisi, tunatanguliza moto kwenye hiyo ofisi. Akifika anakuta utisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watiania humu ndani wapo ambao tukifika kwenye uchaguzi mtatia nia. Bwana Yesu asifiwe. Tangulizeni moto kwenye viti mnapotaka kwenda kukalia. Tangulizeni upinzani mapema. Bwana Yesu asifiwe. Upinzani hauwasubiri nyinyi muujue ndio uanze. Upinzani unajua kabisa nyinyi mna vibali kuliko sisi. Kwa hiyo upinzani unaanza kuwashindilia mapema. Ukisimama siku ile mbele ya watu, Bwana Yesu asifiwe. Ulimwona siku mtu anaapia anatetemeka, anataja maneno ya Kiarabu, anataja maneno ya Kihindi wakati hayajui. Amefika kuapia, lakini kuna spiriti inashindana naye. Kama unajiandaa kuwa kiongozi leo, kama unajiandaa kuwa kiongozi miaka 5 ijayo, anza kuombea siku yako ya kuapia leo. Anza kuombea siku yako ya kuapia leo. Anza kuombea ballot zile za kuchaguliwa leo. Anza kuombea kura zako leo. Anza kuombea wapiga kura wako leo. Mwambie Yesu, ninafunika himaya ulionipa katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu toka leo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwenye maombi hayo, wakati unayatolea sadaka, upande wa giza wanakuwa na taharuki. Na unaiona kabisa siku yako ya kuapishwa. Unaona siku ulivyoshika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Unaapia kwa confidence kama ulishawahi kukaa kwenye hicho kiti. Kumbe katika ulimwengu wa roho hakuna jana wala kesho. Katika ulimwengu wa roho kuna utimilifu wa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo akisema yatimie, unaenda mbele. Imagine Yesu hajafa, lakini mbinguni watu wameshinda vita kwa damu ya mwanakondoo. Maana yake ukiitakasa siku ya kuapia, moto unasafiri mpaka pale, unaweka utisho. Moto unasafiri kwenye kura zako, unaweka utisho. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, kuna watu wengi sana wa Mungu wameshinda vita kimwili, wameshinda kiroho, lakini matokeo yametokea kwa watu wengine. Kwa hiyo pale ni kilio kingine tena. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho mtumishi wa Mungu anaweza akashinda tena, akawa na paneli ya waombaji. Unanena, unasema Bwana simama. Mungu anakuambia nilishasimama mwanangu, lakini mimi pia ni Mungu wa muda, ungeanza mapema. Nimekuwa na wazima moto wengi kwenye simu. Bwana Yesu apewe sifa. Anambia mtumishi, niombee Bwana afanye muujiza. Wananidai kesho, wananitoa kwenye nyumba kesho. Tunatakiwa tuwe na shilingi ngapi? Najua Mungu atatenda kwa kuwa wewe ni nabii. Mungu akusaidie utende. Mimi nitende milioni 80 ile kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Kesho asubuhi inahitajika milioni 80. Mungu anataka maandalizi. Moto unaandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtiania mmoja ambaye nakwambia Mungu anataka maandalizi. Andaa moto mapema. Ikifika kipindi umwambie Mungu, sadaka zangu zinene, mambo niliyoyafanya kwenye madhabahu yako ya nene. Mimi nilipofika hapa nimechoka, siwezi kuendelea kukesha, nitarudi kulala. Hawa wanaosimamia hizi kura na waamini. Bwana Yesu asifiwe. Ukiondoka Mungu anakushuhudia, anakuambia mwanangu, ulikuwa unaenda yada unakesha hata tukavu, chukua godoro lala juu ya hayo mananilio. Bwana Yesu asifiwe. Unalala pale unalinda. Haya mambo kama myaamini, mimi nawaambia yatatokea na mtayaona hapa yada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nishaikuwa kiongozi wa serikali jamani, amina. Ingawa ni serikali ya wanafunzi. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ambayo napigiwa kula ilikuwa ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Ushindani ulikuwa mkubwa. Ilipofika saa 5 usiku, mwenzangu analinda eneo lake lile na hawaruhusu mtu kukaa pale, lakini yeye analinda, yuko maeneo yale. Mimi ilipofika saa 4:30 ninapokaa ni msituni. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu nakupenda. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi naenda kulala, liwalo na liwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda nikajiegesha, nikatulia huko, na saa 5:30 wakasema mshindi ni yule kijana Yusto Ndonde. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi ulinzi wa kibinadamu utakoma. Kuna kipindi watu watakuonyesha upendo mpaka utajiuliza nimemfanyia nini huyu mtu, lakini ni kwa sababu ya moto ulioutanguliza. Upendo pia ni moto.
Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, narudia, nasema upendo pia ni moto. Anza sasa hizi kuandaa watu watakaosimama na kusudi lao lako wewe kama la kwao. Ifike hatua mpaka unashangaa, huyu mtu nitamlipa nini? Nitampa nini huyu mtu? Lakini kumbe Mungu amewasha moto ndani yake na yeye hajui sababu ya kufanya vile. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hivi vitu ni vya ajabu sana. Najua marafiki zangu sasa wale na wenyewe kuna siku watafungua YouTube wataona haya. Bwana Yesu asifiwe, kwamba ndo natoboa siri. Aliyekuwa analinda sanduku la mwenzangu yule kupiga kura, sanduku la mwenzangu yule aliyekuwa analilinda alinitumia message akaniambia, Yusto, nimeshafanya sehemu yangu. Mimi namlindia sanduku huyu, lakini nakupenda wewe, nimekupigia kura wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ananiambia kura yangu unayo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watu ambao ni wawasha moto. Washa moto unaodumu kwenye eneo. Achilia moto unaodumu. Mungu ana sababu za kunipa ule uongozi kwa wakati alionipa. Bwana Yesu apewe sifa. Aliachilia hicho kitu kwa makusudi yake, nijifunze kitu. God is good all the times. Katika eneo lako la biashara moto usizime. Katika eneo lako la kazi moto usizime. Kwa nini watu wanaweza kwenda kwenye eneo lako wakatempa nalo? Kwa sababu hakuna cha tofauti kinachoonekana. Kwa hiyo tunasikia alikuja kwenye duka langu akawa anatembea anarudi, mtumishi, nilitetemeka vibaya sana kwa sababu kulikuwa hakuna moto. Moto unamfuata kuhani na kuhani anafuata moto. Bwana Yesu asifiwe. Nasema moto unafuata maarifa na maarifa yanazaa moto. Anza sasa hizi kuomba mapema. Kuna mioto iwake ndani ya watu wakawe restless mpaka watakapokutana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio tunayoyataka na yenyewe pia yanatutaka, lakini sio version hii ya sisi. Bwana Yesu, version hii ya sisi. The success we want also wants us, but not this version of us. Moto ukambatane na familia yako kwa jina la Yesu. Waefeso 4:13, kuna kitu nataka ukakiokote hapo.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 13.
Amen.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupitia andiko hilo unagundua kwamba Kristo ni cheo. Amina. Kristo ni cheo ambacho mwanadamu anaweza kukifika, na nimejiwekea moyoni nitakifika kabla ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Kristo ni cheo, na ukiona unapingwa kipindi hichi usihame hapa ulipo. Kila unapotaka kuhama dhambi inakurudisha nyuma, ni kwa sababu unaingia kwenye hatua za kutafuta kima kinaitwa utimilifu wa Kristo. Utimilifu wa kile kima, wakati unaandaliwa, unageuzwa mwali wa moto. Kuna watu shetani anajuta kwa nini wapo ofisi walizopo, kwa sababu wameamua kuwa mwali wa moto. Kwa kuwa umeamua kuwa mwali wa moto, ukitembea mule ndani, moto una kawaida ya kuambukiza. Ukaanze kuambukiza watu moto kwa jina la Yesu. Kwa nini leo soul winning imekuwa ngumu? Maana Wakristo sio moto. Mkristo anatakiwa kuwa moto. Maisha yako yawe moto. Bwana Yesu apewe sifa. Ukipewa ofa ya kitu ambacho kimetoka kwa shetani, kama wewe ni moto ndani yako, hata usipoambiwa sentesi ikatengenezeka ukaelewa, unajua kabisa hii zawadi ni mtego. Amina. Unajua kabisa hii keki ni mtego. Watakatifu, tuvuke hilo eneo la kutegewa keki jamani. Narudia, nasema watakatifu, tuvuke hilo eneo la kutegewa keki. Kila siku watu hawabadiliki. Kila siku ukiambiwa njoo chukua hii blouse inakutosha, unaijaribu afu unasema haijanitosha, unaambiwa basi rudi kesho nitakupa nyingine. Ile uliojaribisha imeacha uvuvio tayari. Bwana Yesu apewe sifa. Utakuwa mtu wa namna hiyo mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unaibiwa vipawa mpaka lini? Makwazo utakuwa huyamasti mpaka lini? Kwa kadiri ya kuto kuyamasta, moto haukai kwenye eneo lako. Maana moto una kawaida pia ya kuzimika, na yamkini maji yanayozima moto kwenye eneo lako ni kukwazika, na ni rahisi sana we kukwazika. Ukikaa yada, sura yako inavyopendeza mtu hawezi akaamini. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwazo liko hapa, hasira iko hapa. Biblia inasema muwe na hasira msitende dhambi, lakini angalia hasira inavyokuzimia moto wako, hasira inavyosababisha usipange vitu vipya. Biashara yako ikafunguliwa kwa jina la Yesu.
Uchumi wako ukafunguliwe kwa jina la Yesu. Rasilimali zikujie kwa jina la Yesu. Kuna watu katikati yetu wanahitaji rasilimali watu. Amina. Rasilimali watu ije kwako kwa jina la Yesu. Rasilimali watu ije Yada kwa jina la Yesu. We need powerful teams so that we can excel. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu alisema hili neno akasema, you are as powerful as the people who have to help you. Wewe una nguvu kiasi kile kile cha watu wanaotakiwa kukusaidia. Kwa hiyo shetani anajua kabisa wale wana nguvu na wewe una nguvu, na mkikutana mtasaidiana. Anatengeneza mazingira msikutane. Moto wa upendo ukawake ndani yenu. Moto wa kuto kusettle for less ukawake ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 18, 16:18. Tunamaliza sasa hizi, twende tukaingie katika kuomba.
Mathayo sura 16 mstari wa 18. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikukumbushe kitu. Petro alipotoka kuambiwa hili neno na Mungu na Yesu, aliambiwa wewe ndio Petro na juu yako wewe, yani maana yake juu yako wewe Petro nitalijenga kanisa, malango ya kuzimu hayatalishinda. Bwana Yesu asifiwe. Alipotoka kuambiwa hivi, baada ya sekunde chache, baada ya siku kama moja, ndio akaambiwa rudi nyuma shetani. Aliambiwa rudi nyuma shetani, maana alimkemea Yesu. Alimwambia hutaenda msalabani, acha kusema hivi. Yesu akamwambia rudi nyuma shetani. Confidence isije ikakufanya ukazima moto wako. Petro alipoambiwa wewe ndio mwamba wa kanisa, confidence ikakua, akajua anaweza kuzuia msalaba. Yesu akamwambia rudi nyuma shetani. Ninataka nikwambie ni uhakika hakujisikia vizuri kwa ile kauli, maana mitume wote walikuwa pale na Biblia inamsema kwamba Petro alikuwa mtu mzima zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Wapi Biblia iliposema vile? Alipokuwa anakimbilia kaburi la Yesu, yeye alitangulia kuondoka, lakini yule mwanafunzi aliyependwa akawahi kufika. Kwa hiyo Biblia inaassume kwamba Petro alikuwa mzee. Bwana Yesu apewe sifa. Umenielewa mtu wa Mungu? Umenielewa mtu wa Mungu? Mungu akawashe moto wake wa kudumu ndani yetu. Kutoka 13:21 wakati tunaenda kuomba.
Kutoka sura 23 mstari wa 21. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Sura ya 13.
Sura ya 13, Kutoka 13 mstari wa 21.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru, wapate kusafiri mchana na usiku.
Wapate kusafiri mchana na usiku, tupate kufanya maendeleo mchana na usiku, tupate kuwa kwenye mikono salama mchana na usiku, muda wote akawe nguzo ya moto mbele yetu. Tusimame tunapokwenda kuomba. Zakaria 2:5 inasema, kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuwazunguka pande zote, nami nitakuwa utukufu ndani yao. Biashara yako izungukwe na ukuta wa moto. Kazi yako izungukwe na ukuta wa moto. Yes. Jifunze hiyo lugha ya rafiki yako amekuletea. Yesu amemletea rafiki yake lugha. Ita Abba Father, Abba, Abba Father, Abba. Trillionaire, trillionaires, trillionaires, mighty trillionaires, mighty trillionaires, signs and wonders, signs and wonders, mighty trillionaires, signs and wonders, mighty trillionaires, signs and wonders. Korobo saya, korobo bobo saya, rapa pa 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 pa. Beba mizigo ya wenzako, beba wa mama wenzako. Kuna mama namuona anajirusha kontena wa mama wenzake, matatizo ya wenzake, anaambiwa yeye, anasema Yesu nitafanyaje? Pesa sina. Yesu anasema uhitaji pesa, unanihitaji mimi, maana mimi ndio pesa. Shuka tena, shuka, shuka tena, shuka na moto. Prophetic mantle, prophetic mantle, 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 rasha ta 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 ta.
Ajabu, ajabu, kweli Mungu wa ajabu, kweli Mungu wa ajabu, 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 ajabu. Ramasakarama. Usikatishe hii lugha, kuna mtu ameshushiwa lugha ya milele. Namuona mtu ameshushiwa lugha ambayo itakuwa best friend wake. Utajifunza kunena kwa lugha ukiwa chumbani. Utajifunza kunena kwa romo saka, korimanda, korima, koromanda, korisikirimango rabashata. Tongues speaking generation. I introduce you to this church now. We are a tongues speaking generation. Terebo sandarabakurobo. Mpaka wanaotuangalia Bwana kwenye YouTube account yetu, tunakemea roho ya sonona, hawatakuwa na sonona. Tunakataa roho ya depression, tunakataa stress katika jina la Yesu. Kila atakayetazama, pepo zitoke, pepo ziamshe, ziondoke, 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 ziondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Korobosaka. Watu wetu wapone, walio Tanzania na walio mbali wapone, diasporas wapone. Kanisa letu likaaccommodate diasporas wa dunia nzima. Korobosaka ya mando. Toka shetani. Usiache kunena kwa lugha, usiache kunena kwa lugha, usiache kunena. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Kuna mtu ana watoto wawili, wafunike wale watoto kwa damu. Kuna mtu ana watoto wake wawili, nasikia watoto wawili. Mungu ananiambia huyu mama